Wauguzi katika kaunti ya Bungoma leo hii wameandamana kutafuta haki zao wakilalamikia kutotekelezwa kwa mkataba baina yao na serikali ya kaunti ya Bungoma pamoja na mazingira duni ya kufanyia kazi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Bungoma, wauguzi hao wamesema kuwa watarudi kazini hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. Wamesisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao hadi pale watakapopata suluhu ya matatizo yao.
So we want assurance from the county government that for nurses to call off the strike, we want our issues, not an issue, not one of the 10, our issues be addressed fully. Issue of promotion, redesignation, confirmations, Human Resource Department. We are tired. We want to tell you, develop a framework that every after 3 months we see promotions.
Baadhi ya matakwa walioyataja ni pamoja na ajira ya kudumu na maslahi bora, ikiwa ni pamoja na mshahara unaolingana na kazi wanazozifanya na kupandishwa kwa cheo. Wauguzi hao wameeleza kuwa bila kutimizwa kwa masharti hayo hawawezi kurudi kazini. Kwa upande mwingine, wauguzi hao wametaka wagonjwa kutafuta huduma za matibabu katika vituo vingine vya afya kwa sasa kutokana na mgomo wao unaoendelea. Hii inamaanisha kuwa hospitali nyingi zitakosa huduma ya wauguzi kwa wakati huu.
Want to urge the people of Bungoma to find services from other facilities because we as nurses of Bungoma County, we are not going to offer our services until all our demands are met, until all our demands have been, they implement all our 10 issues that we've presented today here. We've been having several meetings with the executive, but there is no time we've had any fruitful meetings with them.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.